Nishatafuna tafuna mua. Sasa hivi naona limebaki litindi kule nyumbani tunaitaga matindi haya. Kwa hiyo hapa limebaki litindi tu ili nakwenda kulitupilia mbali. Mua wote nishautafuna tafuna shehe. Angalia kwanza. Hiki ni kile kidude cha mwili. Nahisi wewe kama wewe ni mkulima au unaijua miwa. Nahisi ukishaonaga dalili hii, wewe unajua hili la kwenda kutupa tu. Kwa hiyo nishakula kula mua wote. Sasa nikiangalia inakuwa la mwishoni. Alafu nikimwangalia Mtibwa mwenyewe naye ananing'inia kule chini kama embe. Yaani yuko mwishoni mwishoni kule.
Umekula fundo kwa fundo.
Nimekula fundo kwa fundo na mimi nitaka nishangae. Marehemu huyo alojifia anataka kuja kufufukia kwangu. Marehemu huyo ambaye kashajifia eti anakuambia anataka kwenda, anasema nisiende kumzika. Wewe tulia wewe. Anataka anasema sitaki kuoshwa kwenda kuzikwa. Hataki kuoshwa. Sasa anakuambia maiti itaka kuning'ang'ania mimi. Mimi muoshe bingwa kuosha maiti kama hizi. Wewe mwenyewe shajifia. Jamani, tangia ligi imeanza na pointi 5 jamani, hii si shajifia hii timu hii jamani. Pointi 5 ina maana kashinda mechi moja, katoa sare 2, ana pointi 5. Alafu sasa anataka kuja kufufukia kwangu. Lakini mimi sishangai. Unajua kuna dirisha dogo limefunguliwa hapa. Sasa kamejikakamua kakamua na kenyewe tukaone tukasajili. Sitaki kusajili mafurafura shehe. Na mimi ambaye mtu nilikuwa na naye ni Katwila. Katwila alisema kwamba ametoka EF anakuja kuwanyanyua sijui Mtibwa sijui. Sasa anakuja kukutana, yani katoka kwenye chafi akaja kwenye kwiki. Jamani, mnaona jamani matatizo haya.
Mashaka Goli 4 zinafungwa, Skudu wa Kudubela akiwa kiwango bora.
Sema gari limewaka mpaka limelipuka, malizia hapo shehe. Gari limewaka mpaka limelipuka. Na hizi ni salamu kuelekea mechi ya Jumatano dhidi ya Medeama. Nataka nije nimuulize ile sare nyumbani kwake aliipataje pataje? Nakuja kumuivisha kama ubwabwa. Natamani kuingia robo finali. Sasa naingiaje bila kumgonga gonga huyu Medeama siku ya Jumatano shehe? Nimekwambia hizi salamu zimfikie Medeama popote alipo. Au amejificha na hii siku kesho Jumapili, Jumatatu, Jumanne, not street not surrender. Naomba mashabiki wa Yanga twende Benjamin Mkapa waone ninavyomkunguta mida saa 10 mpaka saa 12 nitakuwa kama kumbikumbi na pepea juu tu na pointi zangu 3 nikijumuika na 2 5 na kamata nafasi ya pili.
Kumekuwa na kelele nyingi kwa mgumu kufanya rotation. Leo rotation imefanikiwa kiasi gani?
Rotation ya kuwagonga gonga, kuwadufua au sio mwenyewe umeshuka kwa wachezaji, kwa pira ninaopiga ndani. Pira ninaopiga leo ni pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao nenda kafie mbele ya safari. Na hii sasa nishamgonga gonga marehemu alioshirikisha pia niko na mbwa mbwa ndani na hii huyu ataendelea anaenda kufia mbele ya safari huko. Sasa sijajua kama tutamzika hapa au ataenda kuzikwa kwa Morogoro. Au atasafirishwa, watajua wao wenyewe. Sasa leo nilikuwa na kazi zangu mbili na hii mmeona ndani. Tumeona tukio lilofanyika ndani. Nimetambulisha kiungo bora barani Afrika na Ulaya. Sasa waambieni watoto wa Mudi habari hizo wafikie. Sisi tushaanza kutambulisha kiungo. Tumeona tumeshaanza kutambulisha kiungo. Watu tumeona wamesajili misondo kule. Eke wapa makoti machafu. Sasa huu ndio tofauti baina ya watoto wa Mudi dhidi yetu sisi. Sisi tunasajili wachezaji, tunaleta maprofessional ili kwenda kuimarika zaidi kwenye eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la viungo. Watu tunasajili wakata viuno eke wavaa makoti machafu. Basi wavae makoti masafi, makoti yenyewe kule Iringa waga na beba ile napeleka shambani naenda kuanika kwenye katikati ya shamba. Yanafukuza nyani, ngedere, lakini unaona binadamu anavaa. Tumemwona hata msemaji wao na yeye kachukua koti la msondo aka chafu na yeye kavaa. Kuna jinsi gani utofauti sisi na wao watoto wa Mudi ndio huko hapo shehe. Kwa hiyo tuambie haya mambo yao kuzurura zurura mwisho wa siku sasa hata msimu wakati wanatambulisha wachezaji akina Pacome huko. Wao walienda kudanga Morocco kule. Sisi tukawa tunasajili akina Pacome. Mwisho wa siku tulikuwa namba 5 pale. Wakaenda TAKUKURU. Sasa na dirisha dogo limefunguliwa baada ya kusajili wachezaji tunaona wanasajili akina Msondo. Tukija kumlamba tena mzunguko wa pili hata kwenda kushtaki kwa mama Magogoni pale.
Anayeongoza ligi leo mmecheza uwanja wake wa nyumbani. Pengine salamu amepata kwa mechi ya leo.
Tena usiseme muongoza ligi. Sema hivi katika ligi hii tumemwona mtu kabeba mabegi ya msafiri katangulia stand hapo, msafiri mwenyewe bado yupo nyumbani. Kwa Azam yake mfunga madishi. Naweza ni ukamfananisha na yule msindikizaji. Kwa kabeba mabegi katangulia stand, lakini kidume mimi nipo nyumbani naogaoga. Kwa mwambieni mpaka sasa hivi alikuwa ananizidi pointi 4 na sasa hivi nishamlambalamba huyu nini muuzamiwa huyu ambaye ameshajifia huyu. Ina maana kumfikia yule Azam bado pointi 1, si ndio hivyo? Mwambieni kidume mimi nakwenda juu pale bado pointi 1. Kwa mwambieni pale juu pale kwenye msimamo wa ligi, mwambieni apige sefi za mwisho mwisho na kwenda kumdukunyua mapema tu Azam yake mfunga madishi. Faiza maajabu yapi kwanza? Unajua siku zote nakwambia katika msafara wa kupiga maadui ndani ya pori, angalia unapigaje pigaje. Unaweza ukapiga mpaka hewa. Kwa wale wanapiga hewa kama uamini mpaka msimamo mpaka unakwenda kwenye wanasema ligi imeisha, tunakwenda msimamo ujao, utaona nani bingwa wa nchi. Nimekwambia msindikizaji atabaki kwa msindikizaji na Msafiri atabaki kwa msafiri, mimi ndio msafiri, bado nachana chana nywele.
Mashaka.
Alafu naona kuna mtu katangulia na mabegi yupo stendi. Azam kwa goli za wa Azam. Kwani na pira lenyewe pira la watoto wa Azam, kwani mimi naangaliaga basi? Aya. Ngoja, wewe unazungumza mpira gani? Ule watoto wa Mudi. Mama, magoli yote yakubebwa yale shehe. Mimi nimeuangalia mpira wao shehe. Mama. Na kufafanua kila goli. Goli la kwanza ilikuwa penalti. Ndio hivyo jamani. Goli la kwanza ilikuwa penalti, kabetuliwa huku nje kwenye kimbala mwezi pale. Refa kwa sababu alikuwa mchongo karuhusu penalti. Tukasema okay penalti. Haya,
We mjomba Mashaka we, natosha, umetisha.
mpigaji kaenda kupiga, refari nani yule golikipa kapanji kaweka pembeni.
Ngaiza, inatosha.
Watoto Mudi wakaanza kuimba irudiwe irudiwe.
Ambia asante.
Eh bwana, tutakesha.
We mjomba.